Karibu, naitwa Johannes John na mada ya leo tunaenda kuangalia, je, mwanaume unawezaje uweze kuvishinda vishawishi vya kuhitaji kufanya zinaa kila wakati? Kwa sababu huu ni udhaifu ambao huwa unawakumba wanaume wengi, kwamba wao mwili wao huwa unachemka sana kama sufuria ukiwa unahitaji kufanya zinaa, ukiwa unahitaji kufanya tendo la ndoa. Sasa mwanaume ufanyeje ili uweze kuepuka zile tamaa za mwili za kuhitaji kufanya tendo hata kama hauna mwanamke au haujafanya sex, lakini uweze kujizuia, kuzuia ule uhitaji wa kufanya tendo. Ufanyeje? Kuna vitu unatakiwa leo uvijue ili vikusaidie usije ukateseka, na hata kama hauna mchumba, hata kama hujaingia kwenye mahusiano, lakini bado uishi kwa furaha na ufurahie maisha na usiishi kwa majuto kwamba oh, ningekuwa na mke basi sasa hivi ningekuwa na enjoy, ningekuwa na mke basi ningekuwa sasa hivi nafurahia tendo. Hayo yote yataondoka. Fanya haya. Kwanza kabisa, fanya mazoezi. Ukiwa ni mtu wa mazoezi, utapingana na vikwazo, utapingana na vishawishi, utapingana na yale vitu ambavyo vingekuvuta kuja kufanya tendo kwa lazima. Lakini jambo la pili ambalo lazima ulifanye ni kujizuia kuingia sehemu zenye vishawishi na viashiria vya kuhitaji ufanye tendo. Kwa mfano, kuna kasino, kuna madisco, kuna mazingira ambayo yanahusisha wanawake ambao labda wanajiuza, au mazingira fulani ambayo yana viashiria vya, au mazingira ya wale watu ambao unakuta wamevaa vibaya. Sasa hayo mazingira bora uyaepuke kama ni mtu ambaye unashawishika kufanya tendo, ili uweze kumaliza hamu yako na usiweze kuwa na ile amsha amsha ya kuhitaji kufanya tendo. Lakini jambo la nne ambalo unatakiwa ulifanye ni kuepuka mada au majadiliano au kusoma makala, vitabu ambavyo vina viashiria vya kukuhitaji ufanye tendo la ndoa. Sasa ukiweza kuviepuka hivyo vitu, ina maana ni rahisi sana kuweza kukaa independent na kutoweza kuvutiwa kufanya tendo la ndoa. Lakini jambo la tano na la mwisho ni muombe Mungu akusaidie ili uweze kupingana na hizo roho zinazokufuatilia za kukushawishi na kukulazimisha kufanya tendo hata kama ulikuwa usingebidi kufanya hivyo. Basi nawapenda sana. Naitwa Johannes John. Na kama huja subscribe, na kuomba subscribe, like, share na comment ili tuzidi kupata ni nini hasa wewe kinakupelekea upende na nini unafanyaga ili ujizuie hata kama huna mchumba, huna mke na hujaingia kwenye mahusiano. Asante sana na Mungu akubariki sana. See you shining like a star.